Kiungo mshambuliaji wa mabingwa wa kihistoria Yanga Mudathir Yahya Abbas siku za hivi karibuni ameshika vichwa vya habari vya vyombo mbalimbali nchini Tanzania kwa namna ya ushangiliaji wake baada tu ya kufunga goli. Mchezaji huyu wa timu ya taifa ya Tanzania na pia Zanzibar amejiunga na miamba hii Young Africans Yanga Januari 3 mwaka 2023 kama mchezaji huru akitokea Azam FC. Mudathir amekuwa gumzo na kipenzi cha wanajangwani kwa aina yake ya ushangiliaji na uchezaji. Mara kadhaa anapozifumania nyavu, aina yake ya ushangiliaji imekuwa ya kipekee. Hutoa shingadi yake kwenye mguu na kuiweka sikioni kwa ishara kama mtu anayezungumza na simu, kitendo ambacho kimewafurahisha sana mashabiki na wapenzi wa Yanga. Wengi wao hushangilia naye huku wakiwa wameweka mikono masikioni wakiashiria kupiga simu kama kiungo huyo anavyoashiria akiwa ameshika shingadi yake. Baadhi ya wadau wa soka wamekuwa na tafsiri tofauti tofauti kutokana na kitendo hicho, baadhi yao wakisema anawapigia simu mabosi zake wa zamani, huku wengine wakidai kuwa anampigia simu Mzanzibari mwenzake Feisal Salum Feitoto. Yote haya ikiwa ni miongoni mwa burudani zinazopatikana katika soka letu la Tanzania. Kwa mujibu wa Mudathir mwenyewe anasema yeye huwa anampigia simu mke wake. Kwa nini anampigia mke wake? Hajasema sababu yoyote ile. Mudathir Yahya akiwa ni miongoni mwa wachezaji walioisaidia klabu ya Yanga kufika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ndani ya dakika 43 ya mchezo aliweka kambani goli la kwanza kati ya magoli manne yaliyoipatia Yanga ushindi dhidi ya RC Belouizdad kutoka nchini Algeria. Na kama ilivyokuwa kawaida yake, baada ya kuweka kambani aliendeleza staili yake ile ile ya ushangiliaji akionyesha ishara ya kupiga simu. Na huyo ndiye Mudathir Yahya, mwamba anayekuja kwa kasi sana katika soka la Tanzania na katika timu ya Young African Yanga. Niliyekusomea ni mimi Azam Juma. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kupata update zetu mbalimbali ndani ya Jaha TV.